Na leo insha Allah, ukweli tumetumia muda kiasi ambacho Mungu amependa, angalau leo tueleze kipengele katika kipengele hiki ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametueleza hapa. Mwenyezi Mungu ametoa amri, na zote zimekuja amri, Zote ni amri, na hii tena ni amri. Amri hii ya leo inakuja kwa jamu, kwa wingi. Amri ya leo inakuja kwa wingi. Waozeni, waozesheni. Al-ayama, man humul ayama? Waozesheni. Al-ayama ni wale wanawake wasiokuwa na waume au wanaume wasiokuwa na wake. Tumeelewa? Ayama ni wale wanawake wasiokuwa na waume, manake wajane. Naogopa kusema hivyo kwa sababu aya hii Kiswahili chake, manake katika Kiswahili kama Waswahili wako hapa mtanisaidia, kuna mtu anaitwa mjane, au sivyo? Kuna mtu aitwa mgane, kuna mtu aitwa mseja na kuna mtu aitwa msimbe. Wako watu hawa. Sasa aya hii imewakusanya watu hawa wote. Kuna mjane. Mjane ni yule aliyefiwa na mume, ni mwanamke aliyefiwa na mume, ndo anaitwa nani huyu? Kwanza tuelewane Kiswahili chetu cha tulichozaliwa nacho. Mjane ni yule mwanamke aliyefiliwa na nani? Na mume. Mwenyezi Mungu anatoa agizo hilo, wa ankihul ayama, waozesheni hao. Ukimwona yupo muozeshe. Tutaeleza, tutaanza tena mwanzo, tuendelee mbele. Lakini kuna mgane, sio? Mgane ni mwanamume aliyefiliwa na nani? Na mke. Wewe hapo na mimi ukifiliwa na nani? Na mke, unaitwa nani? Mgane. Pia Mungu anatoa hilo jambo, wale walio na mamlaka na nyinyi, wa ankihul ayama, waozesheni wagane, na mgane naye mfanyeni utaratibu, afanyaje? Aoe. Tuko pamoja? Lakini vile vile tuna mseja. Mseja ni mwanamke ambaye hajaolewa kabisa, yani ni hajapata kuolewa yule, au yule mwanamume ambaye pia hajaoa. Kuna mwanamume ambaye hajaoa na kuna mwanamke ambaye hajafanya nini? Hajaolewa. Hawa pia angalie Qur'ani ilivyo, ni ayama. Wa ankihul ayama, waozesheni wale ambao hawajaolewa na wale ambao hawajaoa, waozesheni hao. Lakini tuna msimbe. Msimbe ni mwanamke mwenye umri mkubwa, hajapata bahati ya kuolewa. Mwanamke mwenye umri mkubwa, nikisema umri mkubwa miaka 30 na 40 na hajapata bahati ya kuwa na mume umri wake, sio? Huyu tuaita nani huyu? Msimbe. Wa ankihul ayama, waozesheni wasimbe. Yule mwanamke aliye na umri mkubwa, uko naye nyumbani, umekaa naye, muozesheni, fanyeni utaratibu aoe. Tumeelewana hivyo? Sasa kwa Kiswahili kifupi tunasema ikiwa hivyo ndivyo, wa ankihul ayama, manake waozesheni wasiokuwa na waume na wasiokuwa na waume na wasiokuwa na wake. Tukitaka kujumlisha katika haya yote ni hivyo, waozesheni wale wanawake wasiokuwa na waume na wale wanaume wasiokuwa na wanawake. Awe ni msimbe, awe ni mseja, awe ni mgane, awe ni mjane, wote waozesheni. Sasa hii imekuja mpaka hapo, tumeelewana kwanza Kiswahili. Tumesikia kimya, tumeelewana Kiswahili. Waozesheni wale wanawake wasiokuwa na waume au wanaume wasiokuwa na. Hii ni nini? Ni saddu dharia.
Kuondoa, kuziba, kuondoa sababu ya kupatikana maasi ya katika majamii. Na kwa amri hii siwezi kwenda sana. Kwa amri hii ni amri gani? Wapo waliosema hii ni ilzamu wal wujubi, kutokana na mahitaji ya muolewa na muoaji, kutokana na mahitaji yake. Najua kuna watu wana mahitaji makubwa sana katika kuoa au kuolewa, na wengine wakasema hii inakuja ni ibaha, kama vile kula na kunywa. Kuna mtu mwingine kwake ni ibaha. Wengine wanasema inaingia katika irshadi, maelekezo kwamba ni vizuri watu katika jamii wakaoana. Kwa hiyo kuna maelezo mengi yameelezwa. Kwa hiyo tunachoelezwa sisi hapa katika haya hii, wa ankihul ayama, Mwenyezi Mungu alishatuita ya ayyuhalladhina amanu, kipengele cha tatu badala ya kile cha jana cha pili vilivyoungana kati ya wanaume na wanawake katika kudhibiti macho. Sasa tuambiwa wa ankihul ayama, waozesheni wanawake wasio na waume na wanaume wasiokuwa na wanawake, waozesheni. Tumeshaitikia agizo hilo, eh? Tufanye kuoza. Kwa nini? Katika utaratibu huo ni upi? Ulama rahimahumullahu taala wametufahamisha. Ndugu yangu, kuoa au kumpendelea mwenzako kuoa, kuoa kuna mambo makubwa sana yanayopatikana kwako. Jambo kubwa kuliko mambo yote, kwanza ni wiqayatu na himayatu din. Wiqaya wa himayatu din. Kuoa ni ibada, kwa sababu kuoa ni kulinda na kuihami dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Unapokuwa umeoa, basi kama ni yule mwanamke alitakiwa kuwa na machafu kule, wewe ukamhifadhi ndani, umehifadhi dini, achilia mbali jamii, dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala umeshahifadhi. Lakini kuoa, ubora wake mkubwa katika kuoa ni nailu duai alwaladi salihi fil hayati wa ba'da almamati. Unapooa unapata dua ya mtoto wako mwema katika uhai wako, na ukifa mtoto wako anakuombea Mungu utakapooa. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua fadhila na hikma za kutuamrisha sisi watu waoane. Unaonaje hapo ulipo unapata waladun salihi kila baada ya sala, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Unasemaje kama ni mtoto mwema? Rabbi ghfirli waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Uwe hai unapata dua hiyo, na ukiwa kabrini unapata dua hiyo, kwa sababu ya jambo la kuoa. Umehifadhi dini, umeihami dini, lakini vile vile wewe mwenyewe unapata bahati hiyo ya kupata dua ya mtoto mwema, kwa sababu ukifanikiwa kupata, kwa sababu tumeshaelekezwa namna ya kutunza wake au kutunza familia za kike ili tupate mtoto mwema. Tumeshataja jana, alhamdulillah, umeshaenda kuposa, umeshapata mtoto mwema. Haya, umeshaoa, umeshapata mtoto. Baada ya yule mtoto sasa anakutakia maombi, kwa sababu ulipoenda kuchagua ni pazuri. Kusengenya ni haramu, kusengenya hakuruhusiwi. Lakini kwenye kuoa, Al-Imamu Nawawi katika Riyadhu Salihina anasema kusengenya katika masala ya kuoa katika sehemu sita, mojawapo sehemu iliyoruhusiwa ni katika upande wa kuoa. Unafaa kusengenya. Amekuja mtu kuoa, unasema yukoje huyu? Yeye ni nani? Anatokea wapi? Si ndio unasengenya hivi? Ah, huyu kaja bwana, alhamdulillah, mtu wa dini, au ni muhuni, au ni hivi. Kwa sababu kuoa, jana tumesema kwamba kuoa hatukurupuki. Katika kuoa hatukurupuki. Kuoa inatakiwa, kuoa sio unakutana na mtu kaenda dala. Yaani unakutana tu kaenda dala hivi, mmekaa siti moja, tayari nimekupenda, tayari hapo mnapeana namba za simu, tayari uchumba umeanza. Hapana. Kuoa ni swala tu, ni swala nyeti sana. Sasa jamii yetu inapokosea ni wapi? Jamii yetu inapokosea ni wale walio na wake na watoto wa kike au ndugu zao hawana waume, wanasubiri mpaka atokee mume. Hapa ndipo tunapokosea. Huu si Uislamu. Uislamu ni wewe kufanya jitihada pale yule aliye nyumbani aondoke.
Ni kama vile pale kuna kitu cha muhimu zaidi pale, anatakiwa yule afanye nini, yule aondoke. Si tulieleza mwanzo wa darsa ni nani yule alikuwa anafanya jitihada mtoto wake aondoke ndani? Saidina Umar radhiallahu ta'ala anhu alipofiliwa na mume wake yule Hafsa, alikuwa anafanya jitihada, kenda kwa Saidina Bakari, kenda kwa Saidina Uthmani, kwa hadithi sahihi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bwana, nyumbani kuna mtoto pale. Saidina Abubakari akaambiwa, akakaa kimya, akaona kama vile nimedharauliwa. Akaambiwa Saidina Uthmani, akakaa kimya. Baada yake alipokwenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumuoa, ndio akasema bana, sisi tulifahamu. Nenda katika Riyadhu Salihin katika mlango wa hifdhu sirri. Baada ya hapo ndio akasema bana, sisi tulifahamu kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atamposa huyu, atamuoa, na tuliogopa kufichua siri ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini alifanya jitihada kubwa ya binti yule aweze kuondoka mikononi mwake. Sisi takuwaje tuwe tunauza mtoto? Takuwaje sisi tuwe tunauza mtoto? Sio unauza. Na wanawake hawakufungwa kuposa, na wanawake nao hawajafungwa masala ya wao kuposa. Mwanamke anaruhusiwa kupenda na yeye mwenyewe akaposa, kama alivyofanya Bi Khadija radhiallahu ta'ala anha kufanya kwa Nabii Muhammad. Bibi Khadija radhiallahu ta'ala anha alimpenda alipokuwa akimtuma kazi yule kijana Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla ya kupewa utume, alimpenda. Yeye ana umri mkubwa miaka 40, Mtume sallallahu alaihi wasallam ana miaka 20 na ngapi? Bado ni kijana. Sasa hata mimi sikubali huyu kijana huyu, sikubali. Ikabidi afanye jitihada ya kutuma, kufanyaje, basi mpaka mtume akakubali. Akasema sawa, nimekubali. Na akamuoa, na alipomuoa akatuletea watoto wema. Ametuletea watoto wema sana, mpaka kina Fatima radhiallahu anha. Fatima akatuletea kina Hasan na Hussein radhiallahu anhu. Lakini angekaa tu namna hii, alafu tu anaangalia, unameza tu mate, maskini ya Mungu, sijui sasa itakuwaje hapa. Hebu tuchangamke. Qur'ani hii inatueleza wa ankihul ayama minkum, cheni wasiokuwa na wake katika nyinyi au wasiokuwa na waume, wawezesheni hao. Ukiangalia katika Jalaleni imeelezwa hivi ninavyoeleza. Ukiangalia katika Safwatu Tafasiri ya Sheikh Ali Sabuni imeeleza hivi ninavyoeleza. Ukiangalia katika huyu Qurtubi ameeleza ninavyoeleza, na baadhi ya vitabu vingine. Sasa pale nyumbani alhamdulillah, anakuwa na binti yule alhamdulillah amekuja na ujauzito. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Basi na wewe baba na mama unasema sasa inshallah tufanyaje sasa? Damu yetu, unaona hii damu yetu. Anajifungua, akishajifungua binti yule anakuja baba yake yule wa nje ya ndoa, basi naye anasema ni baba. Basi mambo yanazidi kwenda hivi. Kwa utaratibu huu kizazi chetu kitakuwa hakiko vizuri kwa mujibu ya tulivyofundishwa na Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na amri hii inatusaidia nini? Inatusaidia mambo yafuatayo. Achilia mbali haya tuliyoyataja, lakini utaratibu wa kiafya tutayataja mawili tu yanatosha. Kuna tahsinu saitarati ala almathanati wa taqlilu salasil bauli. Hapa tunazungumza na wale vijana mabachela ambao hawataki kuoa, na nazungumza na wale kina mama wanaosema mimi utaratibu wa kuoa kuolewa sitaki kwa sababu mimi sitaki kumilikiwa milikiwa. Wako wanaosema hivyo. Kuna akina mama hawataki kuolewa, maanake anahisi kwamba yeye muda wowote tu kwamba kama nikimhitaji mwanamume sinampata, naolewa nini? Achilia mbali madhambi, kwa sababu lazima twende kwa kidunia sasa. Kwa hiyo usipoolewa na wewe usipooa, kuna madhara yanayopatikana. Dhara la kwanza Ni kuongeza uwezo wa mtu, yani kule kuoa kule, faida yake ya kwanza, achilia madhara tutaeleza. Faida ya kwanza ni kuongeza uwezo wa mtu kudhibiti kibofu cha mkojo. Hawa ni madoktori waliozungumzia kuhusu kuifasiri hii aya wa ankihul ayama. Ni kwanza faida yake ni tahsinu saitarati ala almathanati wa taqlilu salasil bauli, ni kuongeza uwezo wa mtu kudhibiti kibofu cha mkojo na kupunguza athari za ugonjwa wa kutokwa na mkojo muda wote ovyo ovyo. Unatengeneza kibofu chako cha mkojo, ukioa shekhe, kinakuwa kiko safi. Ukioa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anaposema wa ankihul ayama, hazungumzi tu kuona kwamba labda ni kwa sababu ya jamii hivi. Sawa ni jamii, lakini wewe mwenyewe katika afya yako unatengeneza mwili, kibofu chako cha mkojo, wewe mwanamme na wewe mwanamke, kibofu cha mkojo kinakuwa kiko safi shekhe. Na kama una nguvu za kiume za kutosha, lazima niseme hivi leo kama una nguvu za kiume za kutosha, na ndio hatari. Kama jana ulihudhuria darasa ya jana, leo umekosa baadhi ya vitu. Kama una nguvu za kiume za kutosha, ndio Mwenyezi Mungu akasema fanya wangapi? Wawili. Jana nimesema watu wao moja, wawili au sivyo? Lakini kwa sharti ikiwa una nguvu, au sivyo? Na Mwenyezi Mungu jana akasema ba'la, hakusema zauji, sio? Uwe ba'la, dume. Kwa hiyo ongeza, kibofu kinakuwa kiko vizuri. Pili ni takhfifu alhaidhi wa taqallusati ma qabla alhaidhi, ni kupunguza damu ya hedhi na maumivu kabla ya hedhi. Kupunguza damu ya hedhi kwa maana gani? Damu ile ile inatoka, kama ni siku 6 itakuwa inatoka, kama unatoka damu siku 5 itakuwa inatoka, kama utakuwa unatoka damu siku 7 utakuwa unatoka, lakini itakuwa inatoka kwenye utaratibu mzuri. Akina mama wanaelewa, kuna kipindi damu inatoka ni nyeusi sana na ina mabonge, na kuna wakati damu inatoka ni nyeusi lakini ina mnyororo fulani ambao hauna nini? Mabonge. Lakini kuna wakati damu inatoka ya hedhi, mtu akiwa na maumivu katika kibofu cha mkojo au katika kinena, wakati damu ile ikitoka. Sasa kuolewa, moja katika faida zake, damu yako itatoka vizuri, alafu kutakuwa hakuna maumivu. Utakuwa katika sehemu zako za siri zimekaa vizuri, na wewe mwanamume utakuwa katika sehemu zako za siri kama tulivyosema, zinakuwa mfumo wa uzazi wako uko vizuri. Sasa ukisema mimi sitakuolewa, mimi tena nini, ndio matatizo yanapokuja. Kwa mfano, chukulieni kama kuna binti yoyote ana matatizo, kuna mabinti fulani wakianza kuvunja ungo wana matatizo sana ya tumbo. Matatizo sana ya tumbo. Saa zingine mimi mama sijisikii vizuri tumbo langu na hivi na nini, lakini wallahi akija akiolewa yale yanafutika. Akija akiolewa na akapata baala, labda asipate baala. Asipate baala. Akipata baala jambo litakuwa liko vizuri tu. Hedhi zake, mfumo wake wa uzazi, kila kitu basi inakuwa hivi imejaa. Umeelewa eh? Nikisema siti zimejaa umeelewa eh? Mimi siti zimefanya nini? Nazungumza na kitu ambacho nakielewa. Tunaelewana? Sio basi huyu mimi nampoza, hamna nafasi. Kwa hiyo sasa kwa sisi ambao tuna mke mmoja, mke wako wawili, wangapi? Hebu wafanyeni tiba wanawake. Nendeni kawafanyeni tiba watoto wa kike wa Kiislamu. Anaweza akaja akazaliwa mtu mkubwa sana. Alafu lingine, huwezi kujua utalelewa katika tumbo lipi wewe. Huwezi kujua hapo ulipo utalelewa na tumbo la mwanamke wa aina gani, kwa maana ni mtoto aliyezaliwa na mwanamke yupi, huwezi kujua. Nabii Ibrahim alayhi salam alikuwa na wake wangapi? Alipomuoa alikuwa hazai nani? Sara. Sara alikuwa hazai mpaka akamwambia mjakazi wangu, sio? Yupo Hajara. Akamuoa Hajara kwa ruksa ya Sara, akamuoa Hajara. Alipomuoa Hajara, Ilikuja kuwa ndio sababu na yeye kupata nini? Mtoto. Kuja kupata mtoto. Huku kapatikana mtume, huku kapatikana mtume. Ismaili na Ishaq. Ishaq akatuzalia Yakubu. Yakubu akatuzalia Yusufu alayhi salatu wasalam. Yusufu akaja akazaa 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 mpaka akapatikana mke wa Nabii Ayubu alayhi salam, kama sikosei. Msilsila ikawa imeenda namna hiyo. Sasa siku moja nilikaa na mtu mzima hivi, mtu wa dini sana sana. Katibu wangu anajua Yusuf. Basi akasema, bwana, mimi napenda sana kuoa. Yule mtu mzima ananiambia, mimi napenda sana kuoa. Lakini bwana, siku moja mimi nilikwenda mahala nikaonana na binti, kutaka nimpose. Katibu yupo? Nataka nimpose. Basi akapatikana mwanamke, akatuona tumekaa na yule mwanamke tunafanya uchumba. Yule mwanamke akaenda kufanya nini? Kutoa taarifa nyumbani kabla mimi sijafanya nini? Sijafika. Asema kabla sijafika, basi alikuwa ni matatizo makubwa. Jitu zima linafanya uhuni na kana nini, unajifanya kwamba shekhe hamna lolote. Basi yule bwana akaniambia, kweli mimi mcha Mungu, lakini siwezi kwa mazingira jinsi yalivyo, mkwara niliopigwa ni mkubwa mno. Na sisi kinachotuzuia kuoa ni mikwara. Uongo kweli? Mbona mnajibu kidogo? Yuko jamaa yangu mmoja na alioa hivyo hivyo. Kaoa vizuri alhamdulillah. Basi baada ya kuoa, simu alioa kwa siri, Alioa kwa siri. Baada yake hizi simu hizi bwana ina nini inaita? Basi mwana akatuma message, mume wangu na hivi na nini na nini. Yule bwana yuko bafuni. Kwanza alisikia mwanamke kachukua panga alafu kalifanya chini. Tantambua leo unajifanya na ushehe wako hapa. Hapa kali. Na hicho ndio kinatushinda. Au unasemaje? Lakini mkwara tu utaisha siku mbili tatu, vumilia. Haya, shauri yenu. Ilikuwa niendelee, natosha yani niliyosema. Tumeelewana vizuri hapa? Hilo la kwanza tumefahamishwa. Sasa je, kuna watu wamemilikiwa, ni watumwa. Watumwa wapo. Je, na wao wana haki ya kuwa na ndoa au sivyo? Mwenyezi Mungu hakuwaacha nyumba. Akategemeza jambo kubwa sana. Hakusema wa min ibadikum wa imaikum. Mwenyezi Mungu akasema wasalihina. Unaona umuhimu wa uchamungu. Mwenyezi Mungu hakuangalia hadhi ya mtu, hakuangalia cheo cha mtu. Mwenyezi Mungu akasema wasalihina, na waliowema, min ibadikum, katika watumwa wenu, wa imaikum, na wajakazi wenu. Hao nao fanyeni utaratibu nao wapate nini? Ndoa. Wasalihin. Unaona ile taksisi iliyokuja Na waliowema, manake hao walioana huku wema, na hao mtakaowaoza nao ni nini? Wema. Kwa nini kutajwa wema? Kwa sababu jana nilisema yarubu alladhi yati min alkhairi, analea vizuri kwanza yule ambaye yeye anatenda mema. Baba ukiwa mzuri na familia yako itakuwa nini? Nzuri. Mkasema sasa itakuwaje? Mwalimu au Mungu anatuambia tuoe. Kuna watu hawana uwezo, au sivyo? Mungu anachotaka afanyeni utaratibu wa kuoana. Na hapa tunaelezwa utaratibu. Mahari hayajapangiliwa kiwango maalum, kiwe kingi au kiwe kidogo. Lakini mwanamke mwenye mahari machache, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema ndio aktharuhunna baraka, Ndio aliye na baraka nyingi. Mwanamke mwenye mahari machache ndio mwenye baraka nyingi. Sasa kama ikitokea mkaoana ukiwa na hali ngumu, ukasema kwamba mimi nina hali ngumu, basi Mwenyezi Mungu asema iyakunu fuqara, ikitokea ikiwa ni mafukara hawana kitu, waoane tu, oaneni, nendeni mkaanze kulala chini hivyo hivyo, sawa. Faida yake nini? Yughnihimullahu min fadli, Atawatajirisha, atawatosheleza Mwenyezi Mungu min fadlihi, kutokana na fadhila zake, kutokana na rehema zake. Ni matajiri wangapi walioana wakiwa mafukara na leo ni matajiri? Ni watu wangapi? Na ni watu wengi. Kwa hiyo utakuta Mwenyezi Mungu ameleta takhsisi wa salihina. Sijataka kusema kama Al-Baidha alivyosema, takhsisu salihina li anna ihsana dinihim wal ihtimami bi sha'nihim ahammu wa fihi isharatun ila makanati tuqa wa salahi fil insan. Hii ni ishara ya uchamungu kwamba ni daraja ya hali ya juu sana, na mtu kuwa na wema kwa Mwenyezi Mungu, kupendwa na Mungu kuna thamani ya hali ya juu sana. Kuwa fukara utakavyokuwa, lakini pendwa na Mwenyezi Mungu. Kuwa utakavyokuwa, pendwa na Rabbul Izza, utakuwa daraja yako ni hali ya juu sana. Kwa hiyo ukioana, yughnihimullah, Mungu anasema msipate tabu, Mwenyezi Mungu atawatosheleza, atakupeni min fadlihi, kutokana na nini? Na fadhila zake, kwa sababu ya fadhila zake alizokuwa nazo Rabbul Izza. Wallahu, na Mwenyezi Mungu wasi'un alim, ni mkunjufu wa fadhila, alimun, ni mjuzi. Mwenyezi Mungu ni wasi'un, ni mkunjufu wa fadhila, mkunjufu wa rahma, alimun, Mwenyezi Mungu ni mjuzi. Unaona hivyo, Mungu ni mjuzi, anajua. Mtu akija kwako, tumepewa utaratibu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtu akija kwako uangalie nini ndio umuozeshe? Na dini yake na tabia yake, au sivyo? Idha jaakum man tardhauna dinahu wa khuluquhu au khuluquhu wa dinahu fazawijuhu. Akija nyumbani akapisha hodi, assalamu alaikum wa rahmatullah, kama tulivyosema, akaja kwa unyenyekevu, na tulisema jana ulimi tulitaja walisanan nini ile, au sivyo? Kuna walisanan wa shafataini, au sivyo? Alam naj'al lahu ainain, ni ishara, kuna ishara Mwenyezi Mungu anaonyesha katika macho tabia yako na ulivyo. Kisha walisana, ulimi wako, kama tulivyotaja Sayyidina Ali radhiallahu ta'ala anhu alivyotaja kuhusu ulimi unavyompambanua mtu, huyu ndiye huyu siwe. Wa shafataini na nini? Midomo. Midomo pia ina tabia ya kuzungumza, kuonyesha tabia ya mtu ikoje. Mtume Yesu anasema uso tu, mwanamke ukienda kumposa angalie uso tu, sio uso tu kama uso, kuna vitu unavyotizama. Sasa mtu anaweza kaja kwa unyenyekevu nyumbani kwako, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam. Haya baba, mimi nimekuja kuposa katika nyumba yako. Sasa bahati nzuri inawezekana wewe umejaliwa huko vizuri, Mwenyezi Mungu amekutononosha, amekukunjulia, amekuja kijana pale. Basi unachotakiwa kufahamu wewe, swali la kwanza, unaswali? Unaswali? Naam baba, mimi naswali. Haya, unasoma dini au unajishughulisha na mambo gani? Hapana, mimi mambo ninayoshughulika nayo, nafanya kazi zangu ndogo ndogo, lakini mimi namcha Mwenyezi Mungu, naswali na hivi. Akakutajia zile sifa zote na ukamuona ni kijana mwenye adabu. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ukimpa mtoto wako mtu wa aina hiyo, umempa mtoto wako amekwenda katika mazingira salama, mazingira ya amani. Sisi tunauliza kwanza, ya kazi gani nafanya? Asa mimi bwana, kazi yangu mimi ni kushona viatu. Hakuna mke hapa. Kazi nyingine, mimi ni hiyo basi. Na mama naye anaitikia huko ndani, sasa aende zake huyo, tamlaza mtoto wetu na njaa huko. Sasa atakuja jamaa mmoja, unafanya? Mimi ni manager wa shirika fulani nini na naam, karibu baba. Karibu sana, karibu baba. Hana dini, hana tabia nzuri. Wewe kwa fikra zako mtoto wako anakwenda katika usalama. Nazungumza kwa mujibu ya alivyotuagiza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akifika kule, maneno atakayekuwa anayapata kwa sababu hana tabia nzuri.
Siku mbili tatu utamwona mtoto kaja mwili kabisa hayuko vizuri. Anawezekana anatakiwa anasimangwa, anaelezwa hivi, anaelezwa hivi, au unasemaje? Kwa sababu hana tabia. Saa zingine lekana kwa sababu ni jitu lenye pesa, halimjui Mungu, linakuja muda linalotaka, likikirimiwa halitaki. Saa zingine limekuja melewa, saa zingine amekuja kaiba, kaja saa zingine katukanana huko, kaja saa zingine ana hili na lile. Hata lile tendo la ndoa la mtoto wako hapati sasa. Lakini yule mwenye nidhamu, mwenye adabu wa kila kinapatikana, Mwenyezi Mungu akiamua sasa siku hiyo anawapa, mtoto yupo katika raha. Kwanza hata mali itakayopatikana, hata wewe baba utanufaika nayo, kwa sababu kila wakati atakuja, babangu upo, baba mkwe, baba upo, nipo alhamdulillah. Baba leo nimetembea tembea angalau nimepata 100,000 baba, au sio? Lakini yule asiyekuwa na maadili mazuri, unaweza ukapiga simu sasa unajichekesha chekesha, sasa mwanangu huko nyumbani mambo sio mazuri, baba inshallah appointment inshallah na appointment nitaongea na wewe baadaye, nitaongea na wewe baadaye inshallah. Na appointment mambo kidogo hayako sawa sawa. Yughnihimullahu min fadli wallahu wasi'un alim. Eleza mazungumzo haya ni Rabbul Izza, anayetufahamisha haya ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatoa maagizo kwa wale watu ambao hawajafanikiwa kupata cha kuolea, akasema waliyastafifi alladhina, ndivyo na wajichunge, wajilinde wale ambao la yajiduna nikahan, hawajapata nikahan cha kuolea, gharama za kuolea. Waliyastafif, na wajichunge, wajilinde, alladhina, wajilinde wale ambao la yajiduna, hawajapata nikahan. Mwenye Jalalain anatufundisha asema ma yankihuna bihi min maharin wa nafaqatin, namna hiyo hawajapata gharama za kufanya nini, za kuolea. Wajilinde, wajichunge, usidhalilishe utupu wako, jichunge, linda hadhi yako, linda heshima yako, wajihifadhi hata yughniyahumullah, mpaka Mwenyezi Mungu atakapowakunjulia min fadlihi, kwa fadhila zake. Walladhina yabtaghuna alkitaba, na wale watu ambao wanataka kuandikiana na mabwana zao. Walladhina, na wale watu ambao yabtaghuna, wanataka alkitaba, kuandikiana na bwana zao, kujikomboa. Mimma malakat aymanukum, katika wale ambao imemiliki mikono yenu. Basi Mwenyezi Mungu anasema fakatibuhum, andikianeni nao, in alimtum fihim khaira, mkijua kwao watu hao khairan, uaminifu. Wa atuhum, wapeni wao, min mali la, mali za Mwenyezi Mungu, alladhi, ambayo atakum, ambayo Mwenyezi Mungu amekupeni. Hapa maelezo yake ni marefu na muda wetu utakuwa umekwisha, na kuombeni kwa ridhaa zenu, kesho tuje tuanzie waliyastafifi alladhina la yajiduna nikaha. Tumeelewana hivi? Hapa kuna utaratibu wa atuhum min mali llah alladhi atakum, lakini tuna suala la walladhina yabtaghuna alkitaba, wanataka kuandikishana nini na mabwana zao kujikomboa. Kuna watumwa wanataka kuandikishana na bwana zao wajikomboe wawe huru. Kwa hii utaweza kuona ni maelezo yanayohusu watu wakati ule. Je, sasa hivi aya hii kipengele hiki kinalenga wapi? Kwa sababu aya si mansukhu ile. Kipengele hiki kitakuwa kinalenga wapi? Watumwa kuandikizana na bwana zao sasa hivi inalenga wapi? Alafu kuna waatuhum min mali llah alladhi atakum wala tukrihu fatayatikum ala albigha. Tunarudi tena kwa Abdullah ibn Ubay ibn Saluli. Tunaanza tena kumweleza Abdullah ibn Ubay ibn Saluli, alafu tutamweleza kesho ameitwa Raisul Munafiqin. Limadha summiya hadha? Kwanza kwa nini aitwa Raisul Munafiqin? Rais, kiongozi. Kwa nini kiongozi hiyo kampa nani? Ni nani na nani walikaa wakamteua wakasema wewe ndio kiongozi? Ameupataje urais? Lakini kuna kazi aliyokuwa